Mimi niko na makasiriko sana na hii maneno ya census. Kuna hii census ilikuja jana, si jana, sometime back. Ati Wakisii hatuzaani. Tunaenda population yetu ikienda wapi? Ikienda chini. Sasa Mkisii mgani population yake inaenda chini? First of all, mashamba zimepotea, hatuna mashamba, ndio kwa maana tunakimbia Rongai, Utagwara, sijui wapi wapi huku Makitengera kununua mashamba. Why? Because tumezaana kama chinchoki manyuki, kama mainzi, mpaka hatuna mashamba. So huyu mtu mwenye anaenda kusema ati census yetu sijui Wakisii wanapungua, unadanganya. First of all, the diet Wakisii wanakula. Hakuna mwanaume Mkisii mwenye najua anakosa mnaita Pekejeng Usiku. Urongo. Lazima nyundo isikane na kabati. Hakuna mwanamke na Mkisii najua mwenye battery yake inaisha ovyo ovyo. Battery ni kuenda kuenda, kaende kaende, nayo nayo. The whole night hata akikimbia afanye nini? Mkisii ni nani? Mkisii lazima maandazi ararue. Kwa hivyo nyinyi ambaye mnasema sijui census ya Wakisii inapungua na tunatoroka kwetu kwa sababu mashamba zimeisha, I don't understand. Please make me understand. Hiyo urongo peleka sijui ni Central mahali wanawake wanalia mabwana zao hawapekejeng wao. Sisi Wakisii, we are very well pale pale, tuko salama kabisa. Uliza mtu yoyote huko nje ama you can even try a Kisii man or a Kisii woman, mtajua hamjui. Kuzaana ndio tunaweza. In fact, sisi kuzaana ni talent tuko nayo ya kuzaa. Watoto tunatoa, yani tunaruhusa kama bunduki. Watoto tunaruhusa kila bunduki, yani kila mwaka, kila mwaka lazima tufanye nini? Tutoe watoto. Kwa hivyo hizo census zenyu mpeleke huko na urongo zenyu. Msituharibie majina sisi Wakisii, watu tuko na majina mzuri, manake zile vitu ambazo tunakula. Mkisii ni mtu anakula githeri asubuhi, akule na chai, akule na uji na avocado iko juu yake. Hizo nguvu nafikiri anapeleka wapi? Hizo nguvu lazima maandazi za mkwale iendelee na ikiendelea. Na ni kila siku daily. Sawa? Ni daily. Kieleweke, msituharibie majina sisi Wakisii, please.